Mlikosana.
Sema.
Nimeng'orota tu vizuri nasikia call ya Wanda.
Anakupigia saa 9 usiku.
Saa 9.
Oh, before that babe, you're not saying the part where sasa sisi ndio ati tusikizani, akaanza kunithreaten sasa. Ako like naamsha hao watu. So
Why?
hey, what's up guys?
Hope you all are doing amazing.
Welcome back to our YouTube channel.
In case you're new here, and if you're a returning subscriber,
Karibu sana. We love you and we appreciate.
you. Jamaa yani. Yani wachani niwaambie kitu.
Ah, usinianzie.
Acha niwaambie kitu. Kuna friends, alafu kuna friends.
Okay. What does that mean?
Uh-huh. Explain your point.
I know you know what, because we've discussed this off camera.
Kuna friends na kuna
Kuna friends na kuna friends.
Card.
Kuna jambazi yako nyuma yetu na ana dance dance as if nothing had happened.
Ah.
Kweli, I know.
Sasa
Tunapanga kitu na yeye, tunapanga kitu na yeye
Melody, honestly.
we hamwezi.
from the word go.
Leave alone ati mnapanga kitu na yeye.
We guys.
Yeye ndio ni kama saa anapanga. Yeye ndio alikuwa hata hii aspect sasa ya kupanga literally.
Imagine mpaka yani anatuambia by siku fulani mkuwe mmetoa hii do ya hii. By siku
Hadi yeye ndo akaset date.
But my guys, si mnajua nini ilifanyika?
What happened?
See, I was to go somewhere ndio some siku mimi.
And then you were to go and then
Na iko happen, sasa si nilienda pale ilifaa niende. But si niliomba ruhusa kabla niende. Sasa hii unaona venye huyu jamaa na mbona mko pa nini hamni support? Unajua pa nilikuwa?
sasa unaguza hundi ya kusupport.
ndo naishi.
For this one nawe tuko pamoja. Unapendanga kutugonganisha lakini kuna zingine
Unasema Melody anakujaga kutugonganisha.
But nilimiss, imagine nilimiss vacation.
You missed a lot for real.
sana. And the fact that wewe ulikuwa kwa planning committee.
Yeah, I know.
Yeye kwanza ndo alikuwa ni kama chairman.
You failed us.
Chairman amesema hiyo kitu ilikuwa poa na nimeona. Next mimi ndio napanga. Ama iko aje hapo?
Na si pia ni wewe tu ulipanga.
Si next nasema mimi ndio napanga tena.
Si utapanga bado na utufail.
That was so wrong of you. And I don't know why Melody has, unajua ume create a certain aspect kwa our wetu.
Sorry.
You are always failing.
Achelewe, akose kushow up.
Sijui, you're always failing things.
Now, unaona nyinyi ndio mnaichoma.
Ah, ah, ni yao for real.
No, ni nyinyi ndio mnachoma.
Because ulikuwa unaona kwa comment section watu wako zile Melody
Reason
Melody yako.
ako.
it's correct.
Kuna some faces zenye watu
Now
They are that wako, yeah.
wako Melody Bani, kuna some faces watu walikuwa na expect huyu lazima akue.
Waone.
now
Unakumbuka hata hiyo siku tulikuwa tunasema mna expect nani? Tulikuwa Melody, Bani, Melody.
Melody. Kweli.
now niulize swali. Hawa watu wajui nilifaa kuenda, hawajui niliorganize. Nyinyi ndio mnawaambia.
Tushawaambia kwani ati
Why?
Hawataki kujua.
why?
Hata si tunataka excuse hapo hawataki kusikia.
Nyinyi mnapenda kulichomea sana kwa kila episode. Mimi nimekosea.
Usiwahi panga kitu ingine kama unajua you won't.
Na umenikasirisha hata acha hata nivae nini.
Usikue hivyo.
Wewe na wewe.
Oh, usharuka side yangu tena. Unataka kwenda side ya Melody.
But guys, nilimiss.
Ako karibu kuinua eyebrows saizi.
Anataka kuwafanyia.
Eh.
I don't do that. Ni wewe tu uliweka hiyo.
Na hiyo tabia uache by the way.
Oh, so tumetoka kwa Melody tuko kwangu.
Nimeona tosha nifunguke.
Hajai acha hiyo tabia, unawezi acha.
You should stop it. Because now I can't imagine people are listening to gospel music and they're like watching you make all those faces.
Watching your eye. Kumbe wewe ulikuwa umeona ni venye wako wanasema.
Hi.
Niliona kwa comment.
Unajua ina kudistract ndio tulikuwa.
No, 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 no. Hiyo nayo ni ukweli.
Oh, okay. Hivyo ndio tulipanga.
Sio. Stop that. Stop that.
Hakuna kitu mlipanga hapo.
Okay.
People should know that you're in a relationship.
Mwambie, mimi napenda kitu namwambia saa hii.
Ukigeukanga wanajuanga uko kwa relationship.
Unaonanga nikigeuka? Unaonanga nikigeuka?
Mwambie ukweli, mwambie.
Unasikia huyu? Unasikia huyu? Oh, umetumwa utusambaratishe.
Ati mwambie, mwambie.
Na tunakuona sana.
Ati by the way, usirudi kufanya hivyo. Kama uko kwa relationship maintain.
Wewe ulitufail, watu tujasahau. Acha kujifanya hapo unatuadvise.
So guys, sorry, mi yenyewe nilienda place singe make. Otherwise nilikuwa naona videos manze, nilikuwa nasikia vibaya. Next ni wapi? Next ni wapi? Na nini hamtaki kuniongelesha?
Enda ongea.
Tunakusikiza.
Si nimeapologize, man.
Tunakupea fursa ya ujiongee.
Ah.
Msidhani pia yenyu sijui kwa sababu sasa mmeanza na mimi. It's alright.
Yetu hujui yetu nini?
Yetu nini?
Oh, yenyu nini? Mnajifanya hapa venye trip now. Nianze.
Suanze.
Anyway.
Unatutishia.
Hey. But nilimiss trip. Niliona mlijienjoy. Nini ilikubamba?
Sana.
Ushaienda place mlienda?
No, we've never gone there
No.
Nini iliwabamba?
before. We've been to Malindi before, but not
But sio.
Sasa kuna watu wengi hapa pia hawajui huko kuko aje.
that hotel.
Apart from vitu waliona kidogo nini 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 iliwabamba Malindi kuswim. Hey, yenye inafanya mimi naweza amua niende peke yangu.
Okay, I don't know, maybe wase washare na sisi kwa comment section. But the only downside ya Malindi ni the beaches.
The beach. I didn't like the beach.
I feel like the beaches, because this is actually the second time tumekuwa Malindi, si ndio?
And the beach has disappointed us again.
The beach, see, it's not
Sasa for this one, it was worse compared to the other one.
it's not one of those beaches wenye unaweza furahia upige photos,
Kwani hakukuwa na beach?
I didn't even take videos hapo.
ukimbie kwa maji.
Hi.
Hizo unapata tu na pa
Do you know literally watu walienda tu kwa beach once toka tuende huko.
once. And hakuna hata mtu alikuwa anaiulizia.
Ah.
Hakuna.
Na mimi ndio napenda beach ndio kwa sababu hata labda siku mekukaa.
Unasikia? Wewe chunga mdomo wako.
Ni
Umesikia kitu amesema?
sijasikia.
Hata usitaki kujua. Ni vile amesema tu chini chini.
Melody yako sawa na.
So mi no wonder basi kukam. Kaa hakuna beach saa bambi.
Si ati hakuna. Wewe wacha excuses.
But shida yako, you missed out, so.
You missed out big time.
Alafu mnakula tu mnatupostia. Amusikiangi hata
Na ilikuwa tukule tufanyaje?
Tufanye.
amusikiangi uchungu.
Oh guys, wacha niwaambie. Si nimewambia tulikuwa na tukipanga hizi vitu zote tuli create group. Tulisema hawa watatujua. Tulikuwa tukifanya any fun activity tunairusha kwa group. Nga huyu anakuja hapo. Wewe mmeamua hivyo. Tumeamua, tumeamua hivyo. So any food kwanza ni Mluya.
Ah, sasa mli
Any food. Nga.
But I wish unge make it through.
imekujia wapi?
Hey.
But mli have fun still.
Yeah, it was fun. We can't complain.
Yeah. Yeah, so we look up to the next, si ndio?
Mm.
Next itakuwa poa kuliko hii. Unaona hiyo next yenye nitakuwa, mtaona. Hata wewe mwenyewe unajua, mtaona.
Najua ni.
Best yako amekuruka.
Mi najua nini?
Ji sasa hujui kitu, si ndio? Hujui venye nakuanga fan,
Kwani mshaenda na yeye vacation ndiye ajui?
Hey, hatujaenda na yeye.
tushaienda.
Tujai.
Aja.
Melody hatujaenda na yeye vacation.
Ni ile staycation tu moja alikuwa anacheka
Ile ilikuwa tu staycation.
Na si ni hiyo tu kidogo.
cheka kama mwenda. Akikufuata wewe na bani kekekekeke na kamera. Na kamera kila mahali. Anachocha lakini wewe anajua kuchocha huyu boys.
Ana, iko kwa damu.
Atimrusha kwa maji kekekeke mrusha mrusha. Ameisha. Hey.
Hatukuwa sema wewe unataka kuongea nini ama ulikuwa unasema nini?
Mimi sinajua mambo yenu.
Mambo gani bwana?
Ah, tu.
Wacha kuongea na mafumbo fumbo.
If you are speaking to us, speak directly.
Aki ngojeni tu. Unajua mi move for some purpose. Si moving tu for the sake of moving. Juu labda hata nilisahau kufinya record. So kidogo tu.
Nakwambia boyfriend yako tu baraka.
Oh, mnataka kuniprank?
Yeah.
Iko sawa, iko sawa.
Anyway, sasa unaona kabla mtoke niliona kwa video sijui preparing to go. Mlikuwa mmeandika aje hiyo episode yenu mkiprepare kwenda coast?
I can't recall, but preparations.
Preparation tu.
Preparation to go to coast. Eh? Nini naweza fanya mkosane kwa vacation?
Nani alikwambia
Ah,
Na alikwambia
tulikosana?
mi msifanye
tulikosa.
Nani alisema tulikosana?
nianze.
Who is that spreading rumors?
Me guys, I'm not spreading any rumors. Nataka tu mtuambie.
Na Melody tumekwambia uko na umbea wewe.
Sana.
Why are you spreading false rumors?
Niko na evidence.
Uko na evidence.
Yes.
Gani?
Present it.
Guys, no, kabla ni present. Mlikosana kwa vacation. Niko na idea. No, mlikosana niangalia.
Hatukukosana.
Wani usifanye niseme.
Hatukukosana bana. Kama uko na evidence leta.
G.
Wewe leta evidence, acha kuuliza maswali. Sema kenye unasema.
G. G, mlikosana.
Sema kenye unasema.
Now, guys, niambieni mi nimelala. No, G, do you think hii kitu ilianza okay, hii ilianza the day before.
Nini ilianza? Wewe unaongea na mafumbo nini?
Now, si ungoje. Hii ndio habari nilipata. These two guys, mimi kama pastor wenu, nimetulia tu nimekaa. Someone calls. Mimi G, mimi amenikasirisha.
Okay.
Ati okay.
Oh, mlipanga, mshapanga, si ndio?
So anasema wewe ndio umesema nimemkasirisha hapo, umesema tumepanga.
Mi nimesema hivi.
G.
Huyo naye anakwambia hivyo.
G.
Msanii. So ameenda akageuza mimi ndio nimemkasirisha.
G.
Eh.
Ala, mshaanza, mshaanza.
Na kuona endelea.
Hey. Ehe, endelea, sema tu nisikie.
Ati mimi G amenikasirisha sana. Hizi ni tabia gani? Hebu pigia G muongeleshe. Sasa niambie, mi nimelala aje? Wacheni kuangalia hapa nikaa mjina, nimeuliza mkaniambia Mungu kwa sala.
Lakini huyu ni mchochaji.
Na sasa guys, wacha niwaambie, sijui nikayaje ndio niwaambie story vizuri. Mimi nimelala saa, ilikuwa saa 9. Nimeng'orota tu vizuri, nasikia call ya Wanda saa 9.
Anakupigia saa 9 usiku.
But you guys, hata wewe unajua. Mbona unaongea niko hujui? Ananipigia saa 9. So obviously hajai nipigia saa 9. Nilipika haraka, nilisikia tena nikapika.
Uongo, huku pika haraka. Ilikaakaa.
Uko ushalala ama?
Kwani saa 9 naruka ruka nikifanya nini? Okay, so sifai kulala saa 9. So kupika nikasikia tu call, wacha nishindwe, wacha nitumie hii simu. Isa, Isa. Hebu ongea, ongea na G, ongea.
Acha nikwambie, I don't know what's the problem with babe. You have a problem.
Sasa, ngojeni kwanza kabla mu have a problem.
Oh.
Sasa mimi kushika, unajua bado umeamka. So nashindwa, okay, nafaa kuongea G, nauliza Wanda. Wanda, naongea na G wapi? Kumbe alishapatia na simu. So niko, Wanda, naongea na G kuhusu. Alafu nasikia G anasema, "Why are you giving me the phone? What should I tell him?" Kumbe watu wamekasirishana huku.
Yaani nikikasirika naongeanga English.
Na akaanza kuongea, "What should I do with him? What should I do?" Sasa mimi wameniamusha vita, sijui inaanzia wapi. Guys, ni
Na saa hiyo una forget kusema that time Wanda is insisting, ongea, ongea na Melody, ongea.
ana ongea na Melody.
So I'm like, niongee niseme nini? Imagine ingekuwa ameniambia ati nataka to call
Unajua kitu
To explain.
Melody umwambie. Mimi nimesikia tu
Ongea, ongea na Melody.
ongea sana Melody. Ongea.
Mimi nayo ongea na G. Sasa tuko niko nilikwambia aje?
kitu unafaa ujue ni yeye alirequest.
Whatever. Uongo babe, saa hiyo uongo. Kai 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 kai, kai.
Unasikia? Hatuelewani, unielewi. Call Melody.
Babe, uongo. Babe,
Naweza tu kucall out of nowhere alafu niseme ongea.
babe, you are lying.
Mbona niseme we?
Babe, you are lying.
I am lying.
Aki guy.
Unasikia?
Kwa hii nayo unadanganya. Hiyo ilikuwa the next day. Hii unadanganya for real.
Ati ilikuwa the next day.
Ah, ilikuwa ile sasa hiyo the following morning yenye tumekaa chini.
Unasikia?
Tumewapata.
Unasikia vile mtu anajicontradict. Ni yeye mwenyewe alisema hatuelewani.
Sasa
Mcall.
Babe, saa 9 uongo, sikukwambia mcall. Stop lying.
na niwaulize, saa 9 mko mmelala?
Si alikuwa, acha niwaambie guys.
Ehe, ngoja ngoja kabla niseme.
Mnafikirianga mimi ndo niko na
Now guys, mnaona wamekata hapa venye mimi napenda kuwakasirishana nini? Ongeeni ukweli yenu.
Unajua huyo amegeuza hii story ndio tugongane vichwa na uoni.
No, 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 no. No, G, tuko hapa kusema tu ukweli.
Haya.
ukweli.
Ukweli, si ndio? Na tusolve hii story.
Guys, let me tell you, Wanda is a drama king. Like, uko na dramas. I used to think you're so chilled, but uko na drama. You got drama. What?
Hey, hey.
Kitu una expect ikuwe tu chilled nini, alafu I feel like babe unalipukanga tu out of nowhere.
Nisikia. Hey.
Anaweza kuwa chilled, mnaongea, mnaongea, mnaongea.
Alafu anaanza kulipuka.
And then all of a sudden he blows up and I'm looking at a very different person. So niko zile za, what is this? Oh, unajua nitaamsha sijui nani.
Aya.
Oh, unajua alikuwa anataka kuamsha hadi watu.
Saa 9.
Wacha
Nyamaza.
Ama ni pepo inakuingianga sasa.
niulize swali.
Okay, uliza, uliza.
Wacha niulize swali. Mbona
Ehe.
I don't know.
nililipuka tu out of nowhere?
Sijui. Ati juu niko na attitude.
Aya.
Unasikia?
Ehe, ehe. Wanda, side yako.
Acha nikwambie kitu ile. Sikuwa nataka tufikie hapa, but sasa now that ameipeleka, tuende nalo. Sasa Melody, unajua hiki kinafurahi. Sasa unasikia?
Eh.
Huyu alianza. Na kuna kitu moja, as I explain, let me rectify a few things. Nilikuwa naona watu wakisema, mimi sisomangi comments, but for this one naye nilienda. Nilikuwa naona watu wanasema ati next time wacha kupea your friends, unasikia? Iligeuza ikakuwa my friends. Ati napea my friends attention, yeye namlenga.
Kuliko.
Who said that those were my friends?
Aya, aya, aya.
Kwani walikuwa friends wako?
Ni friends wetu.
Yes.
So huwezi sema ati napea friends attention.
Usikasirike.
Nataka kunini juu unajua nyinyi wawili mshageuza ikakuwa ni mimi. Now nataka uunderstand.
Mi nani amekaa mimi?
Chill. Unasikia, number one, wakuwa friends wetu wangu.
Eh.
Unaelewa? So actually Nilikuwa na inaitwaje? I was feeling up for the gap because huyu alikuwa ashawafanya wa feel left out. So mimi na try kuwa accommodate, unaelewa, like zile za ndio huyu hayuko nini, but guys, ndio maana hata nilikuwa namwambia, nilikuwa naenda nawaambia wase, mnaweza nisaidia because it's not like tunalipa hawa wase.
Oh, yeah. Mm, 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 mm.
Wase mnaweza nisaidia tufanye episode.
Wamejitolea.
Wase nini nini. Alafu hao wenyewe imagine hawa wase wanakuja wananiuliza. Imagine wametravel na sisi hadi huko.
Mm. Shida shida ni
Wanakama wananiuliza, G ako sawa, shida nini? So unaona I tried my best ni kuwe more accommodative to my attitude, nini, dem yangu mwenye ako na attitude na pia our friends wetu wasi feel left out.
You are not being accommodative to me.
So unaona,
Ah, ji.
wewe G, that's a lie.
Okay, tuendelee.
Unasikia?
Mm, mm.
So mi na try kubalance. Nataka understand, unaelewa, na try kubalance.
Eh, eh.
But huyu haoni.
Yana unafaa kumuaccommodate.
Unaelewa?
Mm,
Rumors hata zilikuwa zishaanza kuspread hapo ndani.
mm,
Kuna siku alikuwa analala.
mm,
One of our friends akakuja akasema, "Je, kuja muamsheni tuende swimo." Do you know kitu mmoja wao alisema? Ndio ujue wenyewe watu wanajua G.
mm.
Mukitaka makosa ifanyike ama mgurumiwe, jaribu uamshe G.
Mwa.
So hawa wasee wanajua.
Kwani mimi ni simba ama mimi?
Watu wanakujua huku nje. Usifikirie wewe watu for real.
Ati jaribu amshe.
Kuna mtu anasema mukitaka tu kuona mukitaka kugurumiwa, msijaribu hadi watu wakacheka.
Mtu asijaribu kumwamsha.
Unasikia? Watu wakacheka tu zile za hey, ndio ujue vile watu wanaogopa huyu.
Kani hiyo.
Haya, so unaona mimi na juggle.
Mm, mm.
Number one, kuna episode. As much as nini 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 lazima ifanyike.
Episode lazima ifanyike.
Unaelewa?
Eh.
Number two, kuna demu yangu. Na as much anasema lakini wewe pia ni muongo. Huyu mwenye anasimama hapa leo aseme nilikuwa tunapea watu attention, muulize ni mara ngapi nilimuita kando. Uko sawa? Kama uko sawa, ongea. Si ni mara how many times did I actually use these words? Sisi ni watu wazima and if there's something that inakusumbua, kindly communicate. Bro. Bro. Hasemi, hasemi, hasemi. Bro, so niko kwa kona. Sijui kama una understand.
Eh, mi nakuelewa.
Niko kwa kona.
Eh,
Now, nataka uone hii scenario poa.
eh,
Ndio ujue sasa I'm human by the end of the day.
yeah.
Na ukinipush kwa ukuta nitalipuka.
Mm.
So Melody nimeedit. Nataka understand, siongeleshwi, nimenuniwa, unaelewa?
Eh,
Nimeedit, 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 nimeedit. Sijui alikuwa na scroll ama anafanya nini, vitu tu zake.
mm, mm, mm,
Nimemaliza kuedit. Kumaliza kuedit ni ile zile za, hey man, kesho tena hatuwezi amka na the same attitude. Si niongee na huyu msee nione kama tunaweza sort hii stuff.
mm, mm, mm.
Hakuwa amelala. Ingekuwa amelala ingekuwa kitu ingine. Babe, ajibu. Babe, ajibu ya tatu, babe. Na unajua sasa ameangalia side nyingine na mimi namuongelesha.
Ah!
Naweza sikia Melody, nataka get sasa hii from hapa.
Eh, eh, eh.
Hapa ndo nilianza kujamia. Naweza kuongelesha.
Mm.
Unajua vile alinijibu? Na kama ni uongo useme. About nini?
Eh, nilimuuliza like about nini because ni katikati ya
So tunaweza ongea,
Lakini kuna kitu
usiku.
lakini kuna vitu mimi sitaki.
specific. Kuna vitu hatuwezi ongelelea.
I just wanted to know.
Tunaweza ongea about nini?
Mm. Hiyo swali ni sana.
Nikamuuliza, thank you. Unaelewa? Nikamuuliza, so mi ni mtu wako but kuna specific topics tunaweza ongelelea but zingine lazima nikuombe ruhusa.
Tunafaa ongelea saa hii. Mm.
Ai.
Haya, sit upright.
What?
Nasikia?
Mm.
Sit upright. Akakaa upright. Babe, this is how I started. Na kama ni uongo wako hapa aseme. This is how I started the conversation. 1 2 3, najua una feel hivi na hivi na hivi. And if uko wrong, kindly sema tuonge kama watu wazima tuone vile tunaweza tatua because whatever unafanya is not only making me feel uncomfortable, pia inafanya ina affect our friends.
Mm.
So kindly, nini 1 2 3 1, hey.
Msichana akalipuka
So ni mimi unaweka hii lawama yote, si ndio? Ni mimi. So ikakuwa ni back and forth.
tena.
Nataka understand, ikakuwa ni back and forth.
Eh,
Hanielewi, simuelewi.
eh,
The only person, and nataka sasa kupaint picture vizuri.
eh,
The only person mwenye huyu mdem mwenyewe yusikiza.
mm.
Okay, mi unisikiza ndio, but nini bangi zake zikimuonesha mimi na yeye sitambui, atambui.
Ah, eh, eh, mm,
So the only next person atasikiza ni nani? Melody. So we are not seeing eye to eye.
eh,
Anything that anasema mi nini, na anything nasema yeye anaona kama namuattack, ni kama offense.
uko mm.
So nikamwambia sawa. Ni rafiki yako unataka Melody? Okay, hiyo naweza kumuuliza.
Ati rafiki yako anataka
Rafiki yako unataka Melody? Nika call Melody.
Mi nilisikia tu tuna call Melody saizi. I
chebe.
Because let me chill.
started calling. Alafu before that babe, you're not saying the part where sasa sisi ndio ati tusikizani, akaanza kunithreaten sasa.
Eh,
Ako like naamsha hao watu. So unajua the things, kuna vitu zingine that when I discuss with him, of course we can't come here and say, na pia mbele ya our friends and stuff we can't say. So niko zile za what do you mean? Babe ananiambia sasa Sasa ako like ni kama hiyo kitu yenye utaki niite watu, utaki watu wajue story na waita sasa.
Because
And then ananisukuma, anaenda anafungua mlango, ati anataka kufungua mlango
Aja.
no, don't go there.
Ilikuwa imefika
akachukue
Listen.
hapo.
watu.
Ona, don't go there.
Ilikuwa imefika hapo.
Siku kusukuma.
Guy.
Babe,
Get this right.
Saa 9 ya usiku guy.
nilikuwa nataka hakunisukuma, nilikuwa nataka kutoka.
Siku unajua kuna vitu this channel does not promote inaitwaje BGV.
Violence.
So ukianza kusema story nilikusukuma, usiende tusi exaggerate vitu zingine.
Aya, refresh. Nilikuwa nataka kutoka nje akanifanyia hivi.
Nikamshika nikamwambia unaenda because alikuwa anatry ku escape from nini inaitwaje discussion.
Aende wapi?
Atoke.
Juu
Oh.
Atoke aende atembee.
amesema anaenda kuita watu wenye wamelala huko juu wakuja wasikie hii story.
Oh.
Because nilikuwa zile za
What is that?
Guys,
wewe
Surely Melody, hiyo
watu kwa
listen,
ina make sense.
relationship, hii relationship ni ngumu.
kuna kitu nataka uget, unaelewa? Huyu hataki kunisikia.
Yes.
Unaelewa? But she's okay. Vacation ikiendelea hivyo akiwa mood. Naambia so unataka. And I was not ati niende niamshe kila mtu. There was a specific, wacha nisi mention names, but there was a specific person pale mwenye alikuwa mature enough, anaweza tukalisha chini aseme, oh, wewe una feel hivi, wewe una feel hivi.
Yeah.
Alafu kitu mimi nilikuwa nataka ni solution.
Yeah, solution.
I don't know kama una understand because hatungeendelea hivyo.
Yeah.
Episode ziko down, episode ziko down, huyu ako na attitude.
Ati huyo amenyamaza.
So tungeendelea hivyo mpaka mwisho wa nini? So mimi ndio nimalize kuedit niamshe huyu, nilikuwa zile za can a solution be found hapa hivi? Haya, amekataa. Si basi niende niamshe huyu asikie.
Yeah.
Akakataa. Sasa hapo ndio nilikucall. Vile alikataa niamshe huyo.
Hapo.
Au ulisema unataka kuamsha watu.
We, nilisema naamsha huyo na usitake usiseme, usifanye ni mention hiyo jina. Sikusema watu. Ningeenda kuamsha wakina nani, they are younger than us. Akina Liv. Sasa hao ningewaamsha wafanye. Nilisema a specific person, sitaki ku mention jina because huyo
Hata walishatusikia. They could hear us.
definitely.
Mkishout saa 9 ya usiku guys.
No, walituambia.
Unasikia?
Aki hii relationship guys.
Solution.
Eh.
Yeye wewe pia unachocha mambo hapo.
Ah, kebu sikia. Melody kwa zile za hii kitu haiwa.
Ah, hii relationship ni ngumu.
But unaona, sijui kama una get Melody, ni kitu tungekaa chini.
Eh, nakuget.
Let me take a call. Ongeni tu.
It's okay.
Ah, sasa tutaongea kama huko. Kaa basi.
Utasema
Ni kitu nataka uunderstand, ni kitu unaona hivyo vile nilikuwa nilimaliza kuedit nikamuita kuja. Ni kitu angesikia tungesort bila wasee kunini.
Yeah.
But
Imenilemea.
lakini pia wacheni niwaambie tusitake kuweka ati sasa this is the most complicated relationship.
Ah, si,
Yeah, kuna.
Unaelewa?
yeah, not true. But mi kitu inanifurahisha.
Like sasa mi hupenda vitu kama hizi because number one, I'm learning a lot by the way.
Kuna msee. Yeah.
Mi sijai kuona msee kama G, unaelewa? I'm learning a lot. Number two, kuna msee pale nje ana learn from us.
Ni kweli. And we just keep telling you that
Sasa kabla hata tufike hapo. Wait. Relax. Kabla you keep telling them.
Unajua hii tulikuwa tumepanga episode tuingililie huyu.
hii
Huyu amegeuza.
Sasa
ni channel yetu, unatuambia ni to relax.
At wait.
sasa wait. Kabla mwanze, unajua kuna hiyo part mlienda but something ziko happen poa, but kuna vitu zili happen poa. Alafu hizi nini hizi
Definitely mingi sana. More so after we like sat down and tukasort
After we reconcile, acha niwaambie, tulikuwa
ikakuwa the best kabisa.
huyu alikuwa mclean hata niachili.
tunasema tutaki ati tuende, na ilikuwa tuende kesho yake sasa.
Mnaona ni kama mme waste time. Mbona hatukuwa pamoja?
Alikuwa anashinda akiniambia hivyo, babe unaona sasa wewe.
By the way, hiyo nayo nilikuwa namwambia because blame nayo ilikuwa, truth be told, blame ilikuwa kwake. Nilikuwa namwambia yenyewe, to be honest, umetuwastia hii vacation.
Uliniwastia time.
Babe, tungekuwa tumefanya vitu mingi.
Namwambia tungekuwa imagine hatukupiga photos
Hata
Yeah.
because of yeye.
moja.
Yeah, kuna moods.
Reels hakuna. Yeye kai na huyu akikasirika, she doesn't care about anything.
This time hamkufanya vitu mingi. Hata hiyo pesa wacha ikae.
Ai kaa. Ati sijui episode aistambui. Hajali.
Nilikuwa naambiwa
Ati sijui
Now.
tuvae mic.
guy, Melody. The number of times nilimkumbusha avae mic. Mic na ujue ni ya episode.
Avai.
Va mic. After 5 minutes. Va, iko wapi mic? Iko kwa bag. Na hata aniangalii kwa macho, najibiwa anaangalia huko. Iko kwa bag.
Msichana akikasirika, ajuangi kuficha.
Nilikuwa nasikia tu niambie watu waende home.
Ama kila mtu aende tu zake, tarudi siku ingine.
Ajali kama mabeste zetu, ajali kama mabeste zetu wako comfortable,
Yeye na ajali. Una kijana.
I'll work on that.
hiyo ni shida yenyu.
Yeah, anakuanga hivyo.
I'll work on that.
But ni hawa wasichana tu.
Anakuanga hivyo.
Hawa wasichana wanakuanga hivyo. Lakini nikuulize, hii ni ya Wanda.
Ah, ah.
Ona poleni.
Melody wewe, hata kama tumekupea powers.
Okay. Sisi
Unachimbua sana. Ni kama kwa zile za ilikuwa nataka hiyo opportunity sana.
but hey, mi hakimu nalimaliza. Ile time mkitoka hapa Sasa hii question utailetaje kama mtakubali hiyo?
Ilete tu.
Mshaienda vacation ama ushaenda place akakuwa hivyo, ama hii ilikuwa ya kwanza?
Actually, the reason as to why at times me understand ni she has, no, let me say this, she has really worked on herself.
But hata okay. Yeah.
Kuna time ilikuwa worse. Trust me.
Hata ndio nimekumbuka hata saa hii, hata apart from vacation, hata mkiwa pamoja kuna ile time unasemanga huyu ako na mood hataki kufanya job.
Kuna time ilikuwa worse.
Unaona?
Si mara moja nimekuambia, si ndio?
Eh, si mara moja.
By the way, kuna time nimeita Melody kando.
Na hata nimemuona
Ukweli.
Nikamwambia si hata na alafu si hata namchocha, namwambia huyu ajisikii kufanya, tu achane naye.
huyu ajisikii kufanya job leo.
Na tunaacha, imagine.
Tuache tu na episode.
Na hata hatukuambii. Nakuja tu nakwambia, babe, acha tufanye kesho.
Eh, tunaacha tu kushoot. Sasa ulimwambia hii tunaenda hii vacation this time usikae hivi.
Bro,
We even prayed.
Ulimwambia?
wacha hivyo.
Eh?
We prayed. Unasema kumwambia? We prayed.
Shetani aliamua tu a.
Bro, tulipray for specifically attitude. Mungu Baba, this time.
Wait.
Hadi mimi mwenyewe nilikuwa nasema nataka good vibe.
Ai. Na wacha sasa yetu pamoja ndiye atoke home aliniambia hata yeye mwenyewe amepray Mungu.
Hey. Na imagine umeshikana hivi. Dear God, leo tusikasirisha.
Nikasema bro, this time. Alafu sikia, unaona tumepray leo, kesho asubuhi ndio inaanza.
Ikaanzia hapo. Unajiuliza kwani Mungu tulikosea wapi?
Hausikii maombi bwana.
Mungu ukashindwa.
Ile saa, tulipray jana.
Nani mimi nilijiombea?
Hati na mimi nilijiombea.
Hey. Ah, mimi aki mmenichosha.
Mnapray shit, ati Satan. Satan is overworking.
Shatan kumbe ako tu around. Shatan.
Asubuhi bro, si kawaida. Ati tu pray leo 6 tukianza safari.
What?
Kesho saa 4 imeanza.
Ishaanza.
On the journey tukienda we were so okay.
Bro,
Nilikuwa tu alikuwa ananiweka hapa nalala.
Wow, niliona.
analala.
Hey.
Ni mjinga wewe.
Na guys, but mnani encouraging sometimes. Wacha nikwambie ukuje uwapate wameshikana hivi jana.
But such is life.
Maybe lala tu hapa.
Nasema saa zingine ni lovey-dovey.
Ai.
But I feel like whatever we are sharing today, because we had an option of not coming here and
But ni real, it's part of relationship.
Yeah, true.
saying anything about it.
Hata hii episode haikuwa ikuwe.
Yeah.
Juu tulimaliza hii story kwa ile episode na
Hata hii haikuwe ikaisha huko
Yeah.
tukasema we are not sharing our dirty linens, imeishia hapo.
again.
Lakini ndio huyo ati Satan.
But
Mbona anasema Satan?
Mi lazima
Ametumia huyu tena.
now again, you're supposed to know that vitu tulisema we are not perfect.
no.
We are just
Yeah, true.
Yes.
like any other couple content that you see. Ama wenye mnaona uko home, they fight at times, they argue, they don't whatever.
Ah, bas.
You the fact that Wanda ni mse tumekuja tu tukapatana, there are many things that we don't agree on.
Yeah.
But sasa I am so thankful that no matter those arguments zenye tumekuwa nazo, because we're not gonna lie, zimekuwa, but we always come out of it like successful ama nini.
Alafu we learn. Like tunaambiananga, unaona ile ingine usifanye hivyo tena, sawa.
We learn.
Yeah.
Kweli.
Ndio maana nakwambia hata for this one, like I really saw improvement.
Yeah, hata kitu.
Juu kuna time ilikuwa, I don't want to get into details, but kuna time ilikuwa worse.
Ilikuwa worse.
Babe, pia wewe kuna time ulikuwanga wapi?
In terms of anger and stuff.
In terms of anger, ukweli.
Yeah.
Hey, you've really worked on that.
Huyu jamaa nikasirikanga. But again, now mi kitu purpose ya hii yote ni okay, kitu mi na realize sahii ni kwa relationship kuna ups and downs.
Hey, ukasirika, si ndio?
Mind you, huyu si sister yako, hamkuzaliwa na yeye.
True.
Yeye ametoka kwao na issue zake, we you have to tuna have ku accommodate each other.
Accommodate each other.
So kukasirishana na kunini, unajua ni saa 9 watu hawajalala. So kwa akili yangu ilikuwa watu wamefight mchana yote. Unaona, ndio ifike saa
And imagine we were just quiet.
Tuko tunaongea.
9, ifike saa 9 inamaanisha vita imekuwa hapo, si nini, but again ku come out of it, it means maturity.
And one thing I love about babe, sijui kama nishai kuambia, but
Alafu ngoja, kabla useme hiyo, the next day anatu video call, tumependana.
Eh, sikia sasa, no, hata sikupendana.
tumependa
Nilifanyaje? Nilicall. Did I call?
Ulicall.
ni video call, babe.
Alicall kawaida kwanza.
Nilicall wenye ulishika.
Oh.
So
Ukasema unataka video.
hiyo haikuwa video yenye ulinicall ukaniambia ni wewe.
Akawa ulitoa sauti ya kibezi.
Ukatoa sauti. So napiga kwa sababu kuna conversation tulikuwa tumemali. Napigia watu. Wanda, nataka niambie mlimalizaje ile story? Bibi yake ameshika. Halo, unataka aje? Wewe nani? Nashindwa kwani tulishasameheana hivyo. So ikabidi niwapigie tena the next day niwa video call. Ndio nijue watu wamebeba na gongo.
Ukashindwa we, hii ni lile relationship nilikuwa ni sort.
Nikaamua mimi nitakuwa nikiongea pali naweza, pali siwezi.
Unanyamaza.
Mapenzi iwapeleke mbele.
Anyway, it's fun, eh? Leo kuwapata pamoja, okay, mi najua obvious mtasolve. Mi hakuna kitu hamjanionyesha.
Eh, Melody alikuwa anatuambia, ah, nyi mtasolve.
Hakuna kitu hao ile hawajanionyesha. Kuna time unaweza kuja upate wote wako tu zile, kila mtu ako zake. But after a few minutes wanaongea, and that is the relationship, eh? So hapo nje kaa tunapigana, tuna fight. Ah, isikue physical, si ndio?
Yeah, true.
Yeah, physical never.
But physical naye.
Eh, isifike hapo. Ifike place understanding, unaweza understand.
Huyu kwanza mshike tu hivi kidogo. Unaniumiza!
Umeniua, umevunja mkono. Mkono, mkono. Yo, kumbe, so you are very violent.
Na hata hakuna. Unaona ile yenye unaweza leta mtu, babe, kuja usimama hapa, nisikize.
Woi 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 woi, hiyo na anaweza.
Unaniumiza, unaniumiza. You are manhandling me. You are manhandling.
Huyu naye ikifika hapo atasema you are violent, you are physical, sijui nini.
Ah, ah.
Huyu. But it's sasa mmelearn vitu mingi na imagine bado hata mjaanza kustay. Unajua mkianza kustay daily unamuona akiamka, unashinda na yeye, unamwona tena ndio una notice. Ay.
But I love the fact that even though we've not started staying together, we really spend much time together.
Yeah. Yeah, that's the most important.
Yeah, and that hiyo ina nini sana. Nasema
Niliona mtu akisema TikTok, before staying with someone, lasa mmeanza kuishi pamoja, ndio uanze kunotice, oh, I don't like this, I don't like this. Like kueni ni kama to sleep overs once in a while is very good.
Yeah, important.
You get to know someone, you get to know how they operate.
Nasema mtu anaweza kuwa na ngorota and you don't like it.
And wherever you don't like and you don't know.
Kungorota sapo mimi tunaachana tuna hiyo si. Hiyo tuliachana. But sasa naona mimi singoroti wewe.
Oh, unangorota? Oh, utaki dem anangorota?
Usijaribu kuniingiza pali sijasema.
Nilikuwa nafikiria.
Guy.
Usijaribu kuniweka pali mimi sijasema. But ulinotice huyu jamaa alingorota kidogo but unamvumilianga.
Nani? Wewe singorotangi wazimu. Msifanye siku moja tuingie live.
Ati namvumilia.
Msifanye siku moja tuingie live. Wewe.
Unamvumilia. Anyway, guys, so the next episode, eh?
Time.
Tushaongelea kuhusu.
By the way, hata ilikuwa tukuje tufanye a very different thing.
A very different one.
Huyu shetani amemuingia ndio tu nini.
Guys, do you think ni shetani ameniingia tujue venye hawa watu wakikosana wenyewe operate? Si shetani. Kuna mtu
But if you have ideas, niliona comment ya msee akisema, Georgiana for try juu alikuwa anasema hii story ya attitude, maybe Georgiana doesn't like showing attitude but anajipata time. So she was like, whenever you're with people and you feel like umeanza kuwa na attitude, start putting yourself in their shoes.
Thank you. Exactly. And ndio, ngoja.
Yeah, how they will feel.
Nishai kuambia hivyo ama sijai kuambia? Because hawa si wako uncomfortable. Sijui kama una get Melody. They are wako uncomfortable. Ndio ifike mahali.
And it's not intentional. I don't want to make them uncomfortable, but I have a problem with my man. So you gonna get, and I don't know how to control it.
Issue ya wasichana hii.
Ebu let me ask you. Okay. Wacha niachane nayo.
Issue.
Nini niko nasema?
Acha
Issue.
Unajua nataka kuanza kuleta hivi.
tusiende more than hiyo.
Oh, so it was me. So
So ilikuwa ni mimi makosa. Anyway, we learn from our mistakes and we move on.
yeah.
So the next episode, pia mimi nafaa kuweka hivi.
Nini?
We utaweka alafu lips.
Ngojeni. Oh yeah. Mi basi yuko kwa hii episode. Guys, thank you so much for watching this episode.
Na hii episode ilikuwa about nini na wewe ndio umetuleta huku juu?
And the next episode,
Ona na ukikuja hapo mbele kichwa inakatika, kurudi tu huko. Frame yangu inakaa.
mi nataka nikuwe hapa the next episode.
Asa basi kuja wind up hapa.
Hey, mnakaa poa.
Yeah.
Hebu kila mtu Mungu we.
Ya mwisho.
Lips zako kidogo.
Saizi ni gani? Mnasikia dingo. Anyway. Mnakaa vizuri. So guys, are you ready for the next episode?
Ni about nini?
Nilisikia mtu akisema, nimekumbuka before yet. I feel like hizi vacation mnafaa mwende nyi wawili juu hata kisses zilipungua hatuoni siku.
Kwa sababu watu hawako. Kuna tu watu wanafurahi mkikisi.
But it's not that. I feel like we would still kiss hata
Definitely.
Watu wa
wakiwa.
And we do that.
tabia mbaya.
Unajua si lazima ati kila kitu iko kwa kamera.
Kwa kamera ukweli.
Watu wanataka kuona tu mkikisi.
But mi kuna kitu moja tu yenye huyo alikuwa amezoea and hakuwa anafanya na ilikuwa inanibo because everyone was noticing.
Kukushika.
Hapana. I don't know kama uli notice ile vacation nyingine tu, ile staycation nyingine tulikuwa. Ulikuwa una notice food ilikuwa inakuja ananiserve kwanza alafu ndiye anajiserve.
Hakukuserve? No, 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 that
Siku tu tulikuwa in
Alikuwa ona.
no, no, hapana.
good terms ndo nilikuserve. Vile tulianza kuwa tu
Guy.
Alikuwa na serve hivi, hata angalizi.
Guy.
when I'm angry, ai.
Anaangalia huko.
Huyu msichana ako na mambo.
Mi nani ningekuwa
Nilikuwa naona watoto wananipea hivi ati dish ati nimpatie hivi. Napea Martin.
Because sijui kama una get. Wase walikuwa used to that.
ningekupasha.
Wanajuanga huyu ana.
Mi ningekuwa nani ningekupasha.
Alafu siku ya kwanza hiyo breakfast ya kwanza.
Melody angekuwa angenipa.
Nikashingozi.
Unasikia breakfast ya kwanza alifanya. After hapo.
Mi unajua kwanza unakumbuka ile siku tuliendanga place alafu Wanda akaambiwa, "Hey, Wanda enda userve." So Wanda angeenda hapo ajiserve, alafu we uko huko nyuma umepanga na sisi line.
Kweli.
Ingekaa aje?
Melody alikuwa like, sabi.
Hapo hivyo kwanza hata watu wako hapo around wako zile za unaona inakaa funny.
Wanaangalia, wana observe.
So huyu lazima achukue food akulete, alafu ndiye aende aserve, inakaa poa. Unaona kwa sababu jina yeah, yeye na hukuwa tu hivyo.
But baby is always like that.
Sasa wewe pia hata ukiwa mbele ya watu
Hata mimi nakuanga hivyo, but nilikuwa nimekasirika.
Hata ukiwa na hasira.
haukukua, hata ukiwa na hasira don't
Acha nikwambie kitu.
Acha nikwambie, babe akiwa na hasira, one thing about him, no, hata kuserve ni kama like ni kama ana hasira but usimuongeleshe.
haizi kuserve.
Like nakufanyia tu but usiniambie kitu, usinicommentie.
Usijaribu kucomment. Na sasa niwaulize sahii jina mko juu, si ndio? Then wewe mko married. Jina yenyu iko hapo juu, mmeitwa place, mmekosana. Do you think utamkata kumserve?
Sasa ndio nakwambia, sasa hiyo ongea na huyu.
So hiyo ndio
Juu mimi sina noma na hiyo huyu. Huyu ndio kuna shida.
Utakataa kumserve kwa sababu one, hawa watu wako hapo, kuna tu venye hawataki kujua mmekosana.
Hawa hawataki kujua.
Wewe serviana, alafu uko ndani mpiganeni mkitaka.
It's like sasa Ruto na huyo bibi yake.
Anyway. Wanakosananga hao. Wewe usijaribu kuweka hiyo kitu. Nisikie nimekujiwa.
Hebu maliza hii episode. Hii episode
Anyway.
Melody, watu wanaropo.
inaweza kutuweka kwa mano. Ati wanakosa.
Anyway.
Nika unawajua.
Okay, no, nasema hivyo kwa sababu unless hao ni malaika.
Kweli.
Kweli.
Unless hao ni unaweza niambia wamekaa hizo miaka zote hawajaikosana.
Malai. Everyone, hata our parents wao wanakosana and stuff.
No, unless hao ni malaika then hawakosani, but kama ni watu normal kama sisi wanakosana.
Kweli. Mi kuna kitu beba aliniambianga na hiyo siku nilimstop hata kabla amalize hiyo statement, nikamwambia that is what I want. Unakumbuka nini niliambia? Aliniambia wazazi wake hajawahi ona wameletana juu, na nikamuuliza do you
Ni kweli.
Unajuaje?
think, nilimuuliza do you think hawajawahi? Akasema yeye washawahi but hawailetangi mbele ya watu wao,
Na hawaletangi.
Sijaiona ukweli.
and that's exactly what nilimwambia. But akikasirika, yeah, she doesn't care.
Ungekuwa unaona hiyo, ungekuwa unaona hivyo, kuna kitu inge build ndani ya heart yako.
Thank you.
Ungejuanga kuna kwacha ni
Yeah, Maya yuko hapo, Zora yuko hapo, hataki kujua.
Guy, babe.
Hataki
hiyo nayo. Guys, do you think no.
Hiyo umeniingilia.
No, it's true.
Wacha tuulize, wacha tuambie.
It's true.
Do you think guys unafaa no, hata si kuuliza watu. Mi si feel kama ni right.
It is not right, hata mimi najua it's not right.
Don't do it. Don't do it.
Bas, eh.
Don't do it, yo.
Maliza, wind up. Oh, unaniangalia vibaya. Unaniangalia.
On the next episode.
Unaona ameanza. Ngoja ndio huyo ameanza. Ameanza.
Ashaanza kukaa.
Mnanipatia hadi pale yenye sina moyo. Thank you so much for watching, guys. Thank you so much for being here. This was Melody's video, but alikuwa na watu sana afunguke.
So tunafanya hiyo episode nyingine next ama tumemalizia hapo?
Yes. No, si tuna stop hii.
Sawa.
Alafu tunaanza hiyo ingine.
Sawa.
Okay.
Haya, part 2 next. Bye guys.